الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea na masuala yanayofungamana na tahara. Katika halqa yetu ya mwisho tumezungumzia aina tatu ya damu ambayo inatukia kwa mwanamke katika hali yake ya uke, kuwa ni mwanamke: damu ya haid, nifas na istihadha. Tukaeleza kadri ya haja kuwa hali kama hiyo inatakikana vipi mwanamke ajisafishe na ajitahirishe. Leo insha Allah tutazungumzia at-tayammumu. Tayammum, ma huwa tayammum? At-tayammum huwa mashu alwajhi walyadayn biturabin tahirin badalan min alwudu'i walghusl. Maana ya tayammum ni kupaka katika uso, mikono kwa mchanga ambaye ni safi, ni tahir, badala ya wudhu na ghusl, yani kuoga. Na tayammum inakuwa kwa ajili ya yani katika ile tahara wakati maji ikikosekana, na labda umepata janaba, umetangamana na mke wako katika njia ya halal. Sasa kwa vile wataka kuswali na kuwa katika usafi na hakuna maji, basi itabidi utafute mahali ambayo kuna mchanga yenye vumbi au kinachoweza kuwa mfano ya hiyo mchanga. So wanasema ni udongo na mchanga ambaye ni safi. Na si sababu hiyo moja peke yake, bali ukiwa mfano una shida, ni mgonjwa na inakudhuru ile maji, au kuna baridi kali kupita kiasi, basi inaweza kuwa ni dharura na ni sababu ya wewe kutotumia hiyo maji, badala yake utumie mchanga. Mata yushra'u at-tayammum, wakati gani hasa utakuwa ni mwenye kufanya tayammum? Fuqdanu al-ma'i ba'da al-bahthi anhu, ni ukikosa maji na usitosheke tu kuwa umekosa, itabidi utafute. Yaani umetafuta maji, umeangalia kila mahali, hakuna. Ndio maana hapo sasa itakuwa ni mashruu katika sheria kufanya tayammum. Almaradhu idha kana istikhdamu alma'i yadhurru bisihhatika. Pia sababu ya pili itakayokufanya wewe ufanye tahara kwa mchanga, kwa udongo ama maji iliyo safi, ni ikiwa itakuwa kutumia maji kwako kuna kudhuru, inadhuru siha yako, au yuakhiru shifaaka, au itachelewesha kupona kwako. Ya tatu ni albardu shadid, baridi kali. Idha khifta huduthu dararin shadid min istikhdami alma'i albarid, ukichelea na ukiogopa kutumia maji ambayo ni baridi sana, ili isije ikakuletea baadaye maradhi au ikaathiri afya yako. Nne ni alkhatar, yani ile maji yenyewe kwenda kutawadha nao ama kutumia, huenda ukasababisha hatari kwa nafsi yako.
Ndio mahali ambayo maji iko, ukienda kutafuta hiyo maji huenda ukajitetea tatizo, ukahatarisha nafsi yako. Kwa sababu hiyo na kwa dharura hiyo pia waweza ukatayamum katika fiqh al-Islam. Kam asbabu tayammumi wa ma hiya? Asbabuhu thalathatun. Yani kwa ufupi tunaangalia vile kitabu, mimi nimeeleza kwa sababu zaidi, lakini hasa sababu tatu ndio inamfanya mtu atayammum. Asbabuhu thalathatun wa hiya faqdu alma'i, kosa maji, khawfu ad-darari, kuchelea ama kuogopa madhara, biistimali alma'i, kwa kutumia maji, limaradhin, kwa maradhi, au bardin shadidin, au baridi kali. Tatu, katika masail ambayo asbab ambayo ameweka sahibu alkitab ni khawfu al-atashi, ni kuwa na hofu ya kiu, ala nafsihi, juu ya nafsi yake, au hayawanin muhtaramin, au mnyama ambayo ana hadhi yake pia, yani anaogopa huyo mnyama akikosa hiyo maji, hiyo maji kidogo iliyoko, huenda akafa au akadhurika. Yani pia sababu nyingine muhimu ni kwamba kuna uchache mno wa maji kiasi, ikiwa hiyo maji wewe utakunwa au utaogea, basi huenda ikaleta watu wakakosa hiyo kunywa hiyo maji. Ukitumia wewe hiyo maji itaweza kuathiri kwa kuleta hofu ya kiu, watu watakufa kwa kiu au wanyama watadhurika. Hapo pia waweza kutayamum ukawacha hiyo maji kidogo kwa ajili ya kuzuia ile kiu, kuondoa ile kiu na wale wanyama wapate kunywa maji. Udhkuru sifatu tayammum, elezea namna ya kutayammum. Sifatu tayammum hiya an tadriba biyadayka ala as-sa'id at-tayyib, ni uende upige mikono yako miwili kwa mchanga ambayo ni safi, aidha useme udongo ama mchanga iliyo safi, darbatan wahida, mara moja tu. Katika hivi vitanga vya mkono, sehemu ya mbele, unaenda pale kwa mchanga na unapiga mara moja tu, darbatan wahida. La riwaya, kauli nyingine inasema darbatani, mara mbili, wahida lilwajhi na athania, moja itakuwa ni ya uso, utapakusa ama utapaka uso wako, au itakuwa ya pili ni liyadaini, mikono yako miwili, yani unafanya hivi pande zote mbili, piga mara moja. Ya kwanza unapaka kwenye uso, na ni vizuri mkono ifikie uso yote, na wakati mwingine wajua haiwezi kuwa kama mfano wa maji ukawa unapakapaka kila mahali. Alasafu shadid, ukiona watu wengine wakitawadha wudhu yao haikamiliki, sababu wakati unapoosha uso yatakikana min mambatati sha'ri ila muntaha dhaqn, yani kuanzia mahali nyele iko hapa kwenye kichwa mpaka chini ya kidevu, wa min al-udhuni ila al-udhuni, na kufikisha sikio mpaka sikio. Watu wanafanya, naona mtu anapaka anapaka kwa nguvu kweli kweli, lakini sehemu ya kwanza. Wale ambao hawaswali wasiokuwa Waislamu ndio wakinawa uso, wallahi utacheka yani, anapitisha anarudisha tu ile maji, gaalnimadii waa ka muuqatayo hata habku wax u dhaqaayo vile anavyoosha. Lakini Muislamu unaosha uso kisawasawa mpaka maji inafika. Sasa katika tayammum pia upitishe, wajua ni kupitisha na kupaka.
Sio kusugua, ni kupaka iweze kufika kwa uso yote. Na hii haina takhlilu lihya, ati utitie mchanga kwenye ndevu, hapana. Ukiwa na ndevu nyingi, wakati unapotawadha yatakikana uingize ile maji kwenye kidevu chako mahali ambapo kuna nywele, lakini mchanga kadri yani istitaa, kadri ambayo unaweza kufika hiyo maji, hiyo mchanga, au ma yaqumu maqamahu, au kinachoweza kuwa mfano wa mchanga. Wewe uko na fahamu zako na akili zako, kuna tofauti ukuta yenye vumbi kidogo na ukuta ambayo ni kavu. Kala duwan yihiin darbiga marka uu meel yar siiga leh, yani mahali kidogo kuna mchanga na ile upande ambao hakuna mchanga. Ni vizuri ile ambayo kidogo iko na vumbi, lakini hauwezi kukalifishwa kwa kuwa umekosa ile mchanga, waweza kukusudia. Maana ya tayammum ni alqasd wa tawajjuh, yani ukusudie na uende mahali ambapo inaweza kuwa ni mfano. Al-aslu ma huwa at-turab at-tahir, mchanga, udongo au mchanga ambayo iko safi. Fatamsaha biha wajhaka, unapaka uso wako, wakafaika, na mikono yako. Innama yakfika, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema innama yakfika an tadriba biyadika al-ard, inatosha upige, sio ufute namna hii ama uchukue mchanga, la, yani unapiga mara moja tu pa, kisha ikiwezekana hata ile vumbi unafanya nini, unapuliza, kisha ikawa hakuna nini, kwa sababu lengo si kujipaka mchanga, lengo ni ile tahara iweze kupatikana. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya kutosha upige mikono yako kwa ardhi, thumma tanfukhu, kisha upulize, watamsahu biha wajhaka, upake uso wako, wakafaika, na mikono yako. Adadu shurutu sihhatu tayammum, shurutu sihhatu tayammum sittatun wa hiya, masharti ya kusihi kufanya tayammum ni sita. Na sharti tumesema ni kitu ambacho kwamba haina budi, imebidi, ni lazima. Kwanza ni Uislamu, kwa sababu asiyokuwa Muislamu hata akifanya tamarruk kama vile punda anavyojizungusha kwenye mchanga haiwezi kusaidia chochote, lakini anayetayammum ni Muislamu. Al-aqlu, pia mwenye akili timamu. An-niyatu, na sharti ya kila amal, nia lazima iweko, unatayammum kwa ajili ya nini, kisha iwe ni time, yani ile tayammum si mfano wa maji ambapo ukitawadha unakaa na udhu yako siku nzima, unaweza kusali na sala zote, na Mungu akikujalia uwe na siha na afya, sababu saa nyingine saa yote unaenda chooni, ukawa umetawadha mara moja na ukaswali na udhu yako, hiyo ni khair. Lakini mchanga sio hivyo, itabidi ikifika time ya sala, wakati wa sala ndio ufanye tayammum na uwe na nia ya kutayammum. Haina maneno ya kusema nawaitu tayammum, hapana. Bora iwe ni nia yako ndani ya moyo wako. At-tamyiz, uwe unaweza kutambua, na umru tamyiz inakuwa kuanzia miaka 7 na kwenda juu. Taharatu turabi, kufanya tahara kwa kutumia mchanga. Dukhulu alwaqti, kuingia wakati. Udhkur mubtilatu tayammum, elezea yanayobatilisha tayammum. Mubtilatu tayammum thalathatun, yenye kubatilisha tayammum ni tatu. Wa hiya ma abtala alwudhu'a, kila kinachobatilisha wudhu pia inabatilisha tayammum. Ru'yatul ma'i, kuonekana kwa maji, fi ghairi hali salati, wakati ambao si wakati wa sala.
Kabla ya kuswali tayari maji imepatikana, hakuna sababu ya kutayammum, utaenda kutawadha. Alqudratu ala istimali almai, uwe na uwezo na siha na afya ya kuweza kutumia ile nini maji. Alqudra, uwe na uwezo ya kuweza kutumia ile maji, kwa sababu unaweza kuwa ni mgonjwa au kuna baridi kali au kuna sababu miongoni mwa asbab inayokufanya wewe ile maji inakuletea shida, hapo utaruhusika, wa ila hauwezi kuwa na sababu ya kufanya tayammum. Tunaomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla an yuwaffiqana bima yuhibbu wa yarda. Sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.